Serikali mkoani Mara imezindua shamba darasa la zao la pamba, hatua ambayo imeelezwa itasaidia wakulima kutoka maeneo mbalimbali mkoani humo na mikoa jirani kujifunza kilimo cha kisasa cha zao hilo ili kiwe na tija. Augustine Mgendi na taarifa kamili kutoka Musoma, Mara.
Uzinduzi wa shamba hilo lenye ukubwa wa ekari 5 likiwa limegawanywa katika maeneo mbalimbali umefanyika katika kijiji cha Kisangwa, halmashauri ya mji wa Bunda hapa mkoani Mara. Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ndiye aliongoza zoezi hilo, lengo kubwa likiwa ni kukuza na kuongeza thamani ya zao la pamba au dhahabu nyeupe kama inavyoitwa.
Kwa hiyo mtu anayelima kitaalamu, anayefuata masharti, anaweza kupata baina ya eka kilo 700 mpaka kilo 1000 kwa ekari hiyo moja ambayo wewe unalima kwa kuto kuzingatia masharti unapata kilo 250 mpaka 300. Kwa hiyo mwenzako anapata mara mbili au mara tatu ya kile unachopata wewe.
Afisa kilimo mkoa wa Mara kaeleza mgawanyo wa shamba hilo.
Shamba darasa limegawanywa katika ploti 12. Hizo ploti 12, kila ploti ina teknolojia mbalimbali. Kuna teknolojia zile za kawaida ambazo mkulima wa kawaida anazitumia, lakini ziko teknolojia ambazo inatakiwa sisi tunaoshauri wataalamu kwamba inatakiwa ili upate tija au mavuno mengi kwa ekari, basi kuna teknolojia pale mtajifunza.
Kwenye wilaya za Butiama na Serengeti na baadhi ya maeneo fulani kwa Bunda wako wakulima ambao wameweza kufikia uzalishaji wa mpaka kilo 800 kwa ekari. Sasa hao tunasema mkushapiga hatua. Kwa hiyo kwa kiwango hichi cha hawa ambao bado wana uzalishaji mdogo ndio tunajaribu kuwaelimisha ili na wao waweze kutumia kanuni bora za kilimo cha pamba, lakini vile vile na hawa ginners ambao ndio watoaji wa hizo pembejeo waweze kuzileta kwa wakati, lakini kwa ubora wake.
Na baadhi ya wakulima waliokuwepo katika uzinduzi huo wakashukuru kwa mpango huo, lakini wakaomba kutembelewa na wataalamu mara kwa mara kuwasaidia katika swala la elimu.
Vitendea kazi ama pembejeo za mbolea za kupandia za kukuzia, maana tumeambiwa hapa kuna vitalu 12. Sasa tunataka ili wataalamu wao wanatutembelea kutufundisha kilimo chenye kutuletea tija.
Vijana tumelima tunalimaka pamba mpaka eka 10 mpaka eka 8, kama sisi mwenyewe nataka nilime eka 6. Na maana mkiwa mmetufundisha hivi na tutaenda kupanda, nitapanda hata za kitaalamu hata eka 4. Zingine hizi mbili hata nikipanda ninapopandaga mimi mwenyewe nitajua mwenyewe kupanda.